Nikushukuru na nikupongeze mkandarasi. Yapo mambo ambayo yalikupunguzia kasi juu ya utekelezaji, hasa eneo hili la chanzo, kutokana na changamoto zilizopo, lakini kwa dhati ya moyo nilipongeze Jeshi la Kujenga Taifa hapa Mafinga, tunasema asante, asante, asanteni sana. Changamoto iliyokuwepo mmeitatua, mkandarasi huna kisingizio. Hakuna deni ambalo unatudai kama wizara ambalo useme kwamba utashindwa kufanya kazi labda unaidai wizara, hauna deni. Certificate ambazo zinatakiwa kulipwa tumezilipa. Kwa hiyo ongeza nguvu kazi, kazi ianze kufanyika hasa katika ile eneo la chanzo, kwa sababu huu ndio moyo wa mradi. Hata kama utajenga matenki makubwa namna gani, kama eneo la chanzo hakutokuwa na chanzo ambacho kwa ajili ya kuyapeleka maji katika hayo matenki, manake wataona matenki, wananchi wa Mafinga hawatopata maji. Kwa hiyo kikubwa tuzingatie mahitaji. Kama uzalishaji ni lita milioni 2,700,000, mahitaji lita milioni 8, manake watu wa Mafinga wana changamoto ya maji, wanachohitaji ni maji. Kwa hiyo tu focus katika swala zima la kuwapatia wananchi maji. Lakini eneo lingine tunayo maji chini ya ardhi na tunayo maji juu ya ardhi. Tunapozungumza maji juu ya ardhi, vyanzo vyetu vya maji maana yake ni chemchem, aidha maziwa ama mito. Lakini nataka niwakumbushe miaka ya nyuma huko wazee wetu walikuwa wanacheza katika hizo chemchem, wazee wetu walikuwa wanacheza katika hiyo mito. Leo mito haipo mingine, chemchem zingine hazipo, zimekauka. Kwa hiyo kuna haja na umuhimu wa kulinda vyanzo vya maji kama mboni ya jicho. Kwa mfano eneo hili la Mafinga, mmeona chemchemu hii ndio mnaitegemea. Leo mnaona hapa maji hapo, lakini baada ya muda mfupi mnaweza msiaone. Fedha bilioni 48 zimewekeza, alafu wananchi hawana maji. Kiukweli taaluma ambazo tutakuwa tumezipata zitakuwa hazijawasaidia wananchi wa Mafinga. Kwa hiyo swala la ulindaji na utunzaji wa chanzo hichi ni jukumu letu sote, na niwaombe sana Jeshi la Kujenga la Taifa, kwa kweli mmeanza kazi kwa vitendo. Nilikuwa napita naona hapa mabango mbalimbali ambayo mmeweka kuhakikisha hakuna shughuli mbalimbali zinazotekelezeka hasa katika maeneo. Tuwapongeze sana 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 sana.
Rai yangu tu kwa mkandarasi, tunatarajia kwamba utafanya hizo kazi zako zote ambazo zinahusisha groundwork kabla mvua hazijaja, huwa umeshanyenyuka, ili baadaye isije ikafika mvua zikaanza kunyesha tukabaki tuko pale pale, alafu kwa kisingizio kwamba kulikuwa kuna changamoto hii ambayo imepita. Kwa hiyo tunaomba hapo pafanyiwe kazi haraka na up uende mapema juu, ili hata mvua zikianza kunyesha uwe na capacity ya kuweza kuendelea. Lakini jambo jingine, activity nyingi umeziacha, unatakiwa ufanye kazi parallel. Wakati una hii changamoto bado kuna rehabilitation ya matenki. Hatutaki wananchi waje wasubiri tena zaidi, kwa sababu huu muda ambao umekaa hapa ungeweza kuwa umefanya nini? Umefanya rehabilitation hata kama ni tenki moja moja. Kwa hiyo huku ukikamilisha kule kunakuwa kuko complete. Lakini swala jingine la distribution na lenyewe unatakiwa uhakikishe umelisort out. Bomba zake sio nyingi, ni kilomita chache tu. Kwa hiyo hizo na zenyewe uzifanyie kazi ili tuweze kufast track utekelezaji.